Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Wilaya ya Ilemela na wananchi wake wengi wanajishughulisha na uvuvi, ambapo wilaya kwa ujumla ina mialo 15 na kati ya hiyo mialo mitatu ni mialo teule ambayo hupokea na kusafirisha samaki kwa ajili ya soko la ndani na nje ya nchi. Wilaya pia ina soko moja la kimataifa ambalo ni la samaki linaitwa Mwaloni Kirumba. Lakini pia tuna viwanda vitatu vya kuchakata minofu ya samaki na viwanda vidogo vidogo 12 vya kugandisha na kuchakata mazao ya samaki. Sekta ya uvuvi inatoa mchango mkubwa sana katika uchumi wa wilaya na taifa kwa kutupatia wananchi ajira, lishe pamoja na kipato. Makusanyo ambayo tumeyafanya kama wilaya ilikadiriwa kukusanya shilingi bilioni 9, lakini tukawa tumevuka lengo kwa kukusanya bilioni 10 karibu na pointi moja ambayo ni zaidi ya asilimia 100. Na kwa mwaka huu 2022/23 tumeweka malengo ya kukusanya bilioni 13.
Na mimi wajibu wangu na ahadi yangu kwake ni kwamba nitakuja kutumikia nafasi hii kwa uwezo wangu, maarifa yangu na nguvu yangu yote, ili matokeo ya utumishi hayo yaonekane katika ustawi wa jamii na ustawi wa maisha ya Watanzania wa mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilemela sio wilaya kubwa kijiografia. Kwa jiografia sio wilaya kubwa kwa maana ya size, lakini kwenye mapato ni wilaya kubwa. Sasa unajua mnapopata nafasi ya kutumikia kwenye wilaya na halmashauri kama Ilemela, lazima mjitambue kwamba mna dhamana fulani juu yenu ya kuwa mfano kama halmashauri kubwa kwa halmashauri zingine. Kwa jambo ambalo la kwanza, kulingana na maagizo na maelekezo na matarajio ya Mheshimiwa Rais, ni kwamba wale wanaoshughulika na kusimamia mapato ya halmashauri hizi wajipange kuongeza mapato zaidi. Nimekuja Ilemela, nimeambiwa mapato yenu mwaka jana yalikuwa kama 9 billion hivi na 9.6 billion. Malengo ya kuongeza hapa, Mheshimiwa DC, Mstahiki Meya, tumekubaliana ni 13.5 malengo. Sasa nyinyi ndio watekelezaji wa hiyo bilioni 13.5. Sisi tutafanya kikao na nyinyi kwa maana management ya halmashauri na management ya mkoa. Shamaliza ya mazoezi kwenye tarehe 20 huko, na as a matter of fact hapana, tuifanye baada ya sensa, sababu ngoma ya sensa nayo ni kubwa. Tufanye baada ya sensa, tukae ili nyinyi watendaji na dedi mkae kuanzia sasa kwa muda wiki mbili, mtafakari kwa maelezo sahihi kabisa bilioni 13.5 hizi zinatoka wapi.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa.
Mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.